Maana mara nyingi watu ambao wanapenda kutoa fund kusaidia jamii, kama wewe ndio msimamiaji, mara nyingi sometimes wanaangalia wewe utainvest time yako kiasi gani. Huna hela lakini utainvest time yako kiasi gani, then baada ya hapo zao lake litakuwa nini, tutapata nini kutokana na hiki, tutafanya mambo mangapi, utafanya mambo mangapi, utapunguza tatizo kwa kiasi gani. Sasa wataalamu wakakaa wakasema kwamba you have to make something which is a framework ambayo inaonyesha logic. Is it logic? Kwa hiyo sense yako unazungumza hilo jambo unazungumza, is it logic? Then ikaitwa logical framework. Kuna tatizo la maji, maji yanamwagika sana, lakini sasa okay, kwenye logical framework you have to show sasa solution ambayo utaenda nazo, lakini at the end nani goal yako utakuwa umeachieve kwa kiasi gani, lazima uonyeshe kwenye logical framework. Sasa lile tatizo ambalo lipo, tuna matatizo kadhia mbalimbali. Kuna how many kadhias? 3.
Asalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa AQ Online TV, tupo na miongoni mwa waanzilishi wa events ambazo zinahusisha vijana katika jamii. Brother, heshima yako.
Shukran, marhaba.
Naam, unaitwa nani labda?
Naitwa Ali Mnondwa.
Ali Mnogo.
Yeah.
Ali Mnogo, wewe organization yako inaitwaje hasa?
Hii of course tuko Nahal, lakini hapa Andalusia tunashirikiana katika hili. Mimi ni kama mwezeshaji yani, ambao kuna youth ni Y2C. Hii Y2C ambao ni Youth for Community Change, ambao hasa inajishughulika na vijana. Yeah.
Organization labda hiyo Youth for Community,
For Community Change. Hiyo Youth for Community Change hao ni wawezeshaji.
wawezeshaji.
Lakini tuko na Nahal na tunashirikiana na Andalusia.
Ndio. Hii event imeanza lini labda?
Hii mara nyingi hii event ni ya siku tatu tatu. Yaani ni bunch ya vijana, ni magrupu ya vijana, siku tatu kimaliza then wanakuja wengine, siku tatu kimaliza, lakini tumeanza, huu ni mwaka wa tano sasa.
Ninyi mmejipangaje labda sasa?
Kusema ukweli, asilimia kubwa hili zote tunafanya, vijana tunawafundisha kujitolea, na sisi wenyewe nasi kipande kikubwa tunajitolea.
Pande kubwa.
Yaani ukiangalia thamani ya hiki tunachokifundisha na malipo, kwa sababu mara nyingi sana vijana mtu anatoa labda mchango 20,000 apate kunywa chai asubuhi, apate kula mchana, na sisi facilitator kiasi kikubwa yani kujitolea kuhakikisha kwamba sisi vijana na umma, vijana wa Kitanzania wanajua, wanapata spirit, wanapata tabia ya kupenda kujitolea, kwa sababu tusitegemee kila kitu serikali ndio inafanya. Nchi za wenzetu huko sione kwamba watu wanaleta mitumba ya bure huko wanafanya nini, wale watu kule wanajitolea. Sasa sisi kama sisi wa Tanzania, vijana wetu wa Kitanzania wana hiyo tabia, ni kuwaweka vijana ili wajue kwamba kujitolea ni moja ya maisha ya kuendeleza nchi. Si kila kitu lazima serikali ifanye.
Je, kuna changamoto nyingine ambayo mnakutana nayo kuachana na sponsor?
Yaani pamoja na sponsorship, kwa sababu kazi ni pesa yani. Unapotoka hapa hata ukienda mkoani lazima una hela. Unaona? Na pamoja na hiyo changamoto ni vijana wenyewe nao, kwa sababu mtu kijana unaweza kumwambia bwana George, changia mwenyewe tu 20,000 ili uje. Watoto wanapenda, wazazi wanapenda vijana wasome, lakini ile 20,000 pia inakuwa mtihani kwao. Unaona? Yaani pesa ni issue, sio kwamba maisha ni kila kitu, lakini pesa ni jambo muhimu sana. Hata hiyo 20,000 ya kufanya kijana anywe chai asubuhi na ale chakula cha mchana na apate nauli ya kurudi nyumbani, hiyo pia ni changamoto.
Unaitwa nani brother?
Naitwa Ibrahim Abdul Karim.
Ibrahim Abdul Karim.
Naam.
Ibrahim Abdul Karim, wewe ni unatokea wapi hasa?
Na ni mkazi wa Kariakoo hapa.
Kazi wa Kariakoo hapa hapa. Unaonaje haya ma events ambayo yanaandaliwa chini ya Nahal Foundation?
Ni event muhimu na ni nzuri kwa watu kuja kupata manufaa zaidi tofauti tofauti, kufungua mawazo ya akili.
Kipi hasa umejifunza mpaka sasa kupitia hii event?
Kwa event hii nimejifunza mambo mingi, nitaongelea machache tu. Mojawapo yani kuandika proposal yako. Kwa mfano una wazo fulani, vipi unaliweka into writing ili utafute watu wa kukusupport yani, sababu jambo huwezi kufanya peke yako, lazima upate support.
Naitwa Ismail Hassan Mtumwa,
Ismail Hassan Mtumwa, unatokea wapi wewe sasa?
natokea Mbezi Malamba Mawili, Dar es Salaam.
Mbezi Malamba Mawili. Wewe ni mwanafunzi wa chuo, mwanafunzi wa O level advance ama ni
Mimi nimemaliza form 6 naingia chuo mwezi wa 11.
unaingia chuo mwaka huu? Okay.
Wewe taarifa ya kuwepo kwa events kama hizi huwa unazitolea wapi haswa?
Mimi nilitoka kwenye group la WhatsApp.
Ya group ya WhatsApp.
Ya group la vijana.
Okay, una muda gani unashiriki na event kama haya?
Hii ni ya pili.
Hii ni ya pili.
Ndio.
Okay, outcome yake unaionaje baada ya kushiriki hii event?
Of course outcome ni nzuri kwa sababu tumeweza kujifunza mambo mengi sana. Of course kama sisi vijana kuweza kutambua nafasi yetu katika jamii, namna gani tunaweza tukafanya mabadiliko katika jamii.
Neno la shukrani kwa waanzilishi wa hii event.
Of course tunawashukuru sana kwa sababu wameweza kutusaidia sana na naamini tutaweza kuwa mfano mzuri kwa vijana wengine kwa mtaani.
Basi nakushukuru sana.
Asante sana.
Asante.